Natumai hujambo kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, kipindi kinachokufahamisha kile ambacho kimejiri katika maeneo mbalimbali ya viwanja vya michezo. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, tuwe sote. Saa chache zijazo, dirisha la usajili kwa klabu za ligi kuu ya soka Tanzania Bara na ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili litafungwa tayari kwa msimu ujao. Usajili huu unatumia mfumo mpya wa TFF FIFA Connect, ambapo kila timu hufanya usajili kupitia akaunti maalum ya mtandao, na ifikapo saa 6 kamili usiku huu mfumo huo utafungwa. Afisa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Baraka Kizuguto amesisitiza kuwa usajili huu hautaongezwa muda kwa kama ilivyokuwa kwa siku za nyuma, na kuzitaka klabu kutumia muda uliobaki kukamilisha usajili wao.
Na tuendelea kuwahimiza tu wakamilishe usajili ndani ya muda ambao umewekwa ili wasikutane na kazia zingine za kikanuni ambazo wanaweza kukutana nazo. Extension iliyopo ni kwa ajili ya under 17 na under 22 ambao hata usajili wao kategori zao zinapishana na hizi za wakubwa.
Wakati dirisha la usajili Tanzania Bara likifungwa leo, katibu wa baraza la wazee wa Yanga Ibrahim Akilimali ameonekana kutoridhishwa na usajili uliofanywa na klabu yake, akiamini hauwezi kuwavusha kutoka katika kipindi hiki cha mpito walichonacho. Akilimali amesema Yanga inahitaji wachezaji kwa ajili ya kutetea mataji Jangwani na sio wa kuwasaidia kwa muda kama inavyoaminika na baadhi ya wanachama wa klabu hiyo. Kauli hiyo ametoa wakati akizungumza kwenye kipindi cha Nyundo ya Baron Muhuza kilichoruka jioni ya leo katika chaneli ya Azam Sports 2.
Usajili umefanyika?
Usajili ambao unaendelea sasa wa wachezaji kwenye club, sasa timu yenyewe. Maana ligi inaanza na timu inashiriki mashindano ya Afrika.
Kuna usajili kweli? Bwana Muhuza.
Huone Ngasa amekuja, amerudi na wachezaji wengine.
Ni watoto vipi? Hivi mnalewa na nini? Mnataka muambiwe kwamba muone wakati mna macho? Hatuna usajili sisi. Hatuna usajili kabisa. Hii usajili wa wale ambao tumekuwa tumesajili kwa ajili ya kuisaidia waitetee Yanga.
Matumaini ya
Halafu wakati huo huo Yanga inakwenda na wao wamebaki hapa, ndio umewasajili. Jamani, hayo hakuna usajili.
sawa. Mna matumaini gani? Maana nyinyi wazee wa zamani, ngoja kidogo niulize swali langu tu, utalijibu kwa ujumla.
Tuna matumaini. Haya.
Kwamba imezoeleka Simba, Yanga kwa watu wazima wale wazee, baraza la wazee na vitu kama hivi, usajili unafanywa huko unazingatia tutamfunga mtani. Sasa timu yako ya sasa na mtani alivyotengeneza timu yake, unatazamaje mechi ya Simba?
Tutavuna kile tulichopanda. Tutavuna kile tulichopanda. Kama hao viongozi wanaojisema kwamba wao ndio wenyekiti wa usajili, wao ndio wenye viti wa Yanga, hawataki kurudi nyuma na kufanya kutaka kuiokoa Yanga, tutavuna kitu tulichopanda. Na mimi niliwashukuru wakati mmoja, labda hata vyombo vya habari viliniuliza kwa nini hivi, je, mzee Akilimali unaonaje kujitoa wa nini hii katika mashindano haya yaliyopita CECAFA, kujitoa Yanga unasemaje?
CECAFA, Kagame Cup.
Nikasema wamefanya vizuri sana.
Sasa
Wamefanya vizuri sana kujitoa. Maana yake nakwambia hivi, si haya manne yameshapigwa huko Kenya. Ngojea sasa tuje tukungutwe mengine matano hapo. Itakuwa maamuzi mazuri tu. Sasa kama tutafukua tumefungwa na mtani wetu ingelikuwaje?
utafurahia hivyo?
Sasa hizi tumeshajua moja tu. Hawa wote wanachama wenzangu wananisikiliza, wanatulia, wanaona kwamba hivi hatujafungwa na Simba. Lakini siku tutakapofungwa na Simba, subhanallah.
Usikose marudio ya kipindi hiki cha Nyundo ya Baron Muhuza siku ya Jumapili saa 4 asubuhi pamoja na Jumatatu saa 12 jioni. Mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba wanaendelea na kambi huko Istanbul, Uturuki, na mapema hii leo wamefanya mkutano wa pamoja baina ya wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi. Mkutano huo ulioendeshwa na kocha mkuu Patrick, raia wa Ubelgiji, chini ya usimamizi wa kocha wa viungo Mtunisia Adel Zrane, pamoja na mambo mengine, umekubaliana masuala kadhaa muhimu. Baadhi ya masuala hayo ni mpango wa chakula maalum kwa wachezaji, programu ya kupumzika na ya mazoezi kwa ujumla. Tangu aanze kambi nchini Uturuki, Simba imekuwa na utaratibu wa kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, lakini hii leo ratiba ya asubuhi imeanza kwenye mkutano huo wa pamoja. Ni rasmi sasa imethibitishwa kuwa kiungo mshambuliaji Hassan Dilunga ni mali ya klabu ya Simba Na hii leo ameungana na wachezaji wengine waliopo kambini nchini Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano. Julai 14 mwaka huu kulivuja picha ikionyesha akisaini mkataba unaoelezwa ni wa klabu ya Simba, lakini haikuwahi kutoa taarifa ya kuthibitisha makubaliano hayo. Kwa kile kinachoelezwa, wanasubiri pande mbili kufikia makubaliano. Pande hizo ni Simba pamoja na Mtibwa Sugar ambayo alikuwa amesalia nayo mwaka mmoja kabla ya kumaliza mkataba wake wa miaka miwili. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Haji Manara amethibitisha kuwa Dilunga ni mchezaji wa Simba na leo hii yeye pamoja na wachezaji wengine watatu wanaungana na wenzao nchini Uturuki. Wachezaji hao ni Meddie Kagere, Erasto Nyoni pamoja na Said Ndemla. Klabu ya soka ya Azam imetangaza kumsajili mshambuliaji Daniel Yanga kutoka Singida United kwa mkataba wa mwaka mmoja.
Tumeongeza mchezaji mmoja yuko mbele yetu hapa, mnamuona Daniel Yanga kutoka Singida United. Tumeingia naye mkataba wa mwaka mmoja na tunategemea atakuwa mchezaji wetu kuanzia leo. Kwa nini Dani? Ni kwa sababu ya pendekezo la mwalimu. Kocha mwenyewe ndio kapendekeza. Manager hapa niko naye pembeni, Alando, aliwahi kusema usajili unategemea mpaka mwisho. Tunategemea mapendekezo ya kocha atakavyoamua. Kama kuna mchezaji atatoka, kocha atakavyotaka kuongeza mchezaji mwingine tutaongeza. Na kweli mmeona ya zaidi yuko kwa majaribio. Kwa hiyo huenda akafanikiwa akaondoka, na leo ndo mwisho wa usajili. Kwa hiyo kocha kapendekeza tumuongeze Dani. Kwa hiyo Dani ndio huyo hapa yuko mbele yetu.
Kwa kile ambacho labda nilichokuwa nacho mimi, nikija kushirikiana na wenzangu tutengeneze kile kitu cha pamoja ambacho kufocus ni kitu gani ambacho tunatafuta kupata. Umeona? Mimi najiunga na Azam, ina maana aim yetu ni kwamba tunatafuta ubingwa. Umeona? Kwa hiyo mimi kile ambacho niko nacho na kile ambacho nimetoka nacho huko, nikija kuongezea na mwalimu zile vile vya kwake ambavyo wanatufundisha, kiungana pamoja na wachezaji wenzangu, naamini tutafika pale ambapo tunahitaji kufika.
Wakati huu mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Nurdini ameweka wazi malengo ya timu yake kwa msimu ujao wa ligi kuu na michuano mingine watakayoshiriki.
Naungana na Abdul Karim Nurdini, yeye ni mtendaji mkuu mpya wa Azam FC almaarufu kama Popat. Tutazungumza naye mambo mengi kuhusiana na klabu hii ya Azam FC tukiwa tunaelekea kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, msimu wa mwaka 2018-19. Popat, sasa hivi unashika wadhifa mkubwa kwenye klabu ya Azam FC ukiwa kama mtendaji mkuu wa klabu hii, na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaanza mwezi ujao. Unazungumzaje cheo ambacho umepewa?
Kwanza mimi nashukuru sana kwa hatua hii nilofikia, na napenda kuwashukuru viongozi wakubwa wa timu kwa uaminifu wao walioweka kwangu, kwa sababu kwa muda wa msimu mmoja nilokuwa kama vice chairman, makamu mwenyekiti, nafikiri wao wenyewe watakuwa wameona labda kuna kitu fulani ambacho nimekiweza kukifanya kwenye timu. Kwa hiyo wao ndo wameamua kunibadili kutoka kwenye kuwa makamu na sasa hivi kuja kuwa CEO. Vyote ni vyeo vikubwa tu. Hata nilivyokuwa makamu ilikuwa cheo kikubwa na hichi nacho cheo kikubwa, kwa sababu vyote ni karibia vyeo ni sawa tu. Kwa hiyo cheo ni cheo tu.
Nafasi uliopo sasa hivi ni nafasi ambayo ya utendaji zaidi. Endapo timu ikifanya vizuri, jina lako linakuwa vizuri katika timu, lakini pia timu ikifanya vibaya, jina lako itakuwa vibaya katika timu. Unaizungumzaje hilo na umejiandaaje kwa hilo?
Hiyo ni kweli unavyosema, lakini sisi kama Azam FC tumekuwa tukifanya vitu as a team. Management yote inakuwa ni moja. Kwa hiyo CEO, vice chairman, chairman, directors, tunapofanikiwa tunafanikiwa wote, na tunapoharibu inakuwa imeharibika kwa watu wote.
Unakabidhiwa kijiti ambapo Azam FC ina kocha mpya, ina baadhi ya wachezaji wapya, na leo ndio mwisho wa dirisha la usajili la TFF. Unakionaje kikosi kwa ujumla na kocha mpya, kocha Hans?
Matarajio ni makubwa kwa sababu karibia 90% tumefanikisha usajili mzuri. Kwa hiyo usajili it's a gamble. Wanakuambia it's a gamble, yani ni tunaweza kusema ni bahati nasibu, lakini kwa matarajio yetu sisi ni kufanya vizuri sana msimu huu na tunaingia kwenye kiushindani. Kwa hiyo matarajio ni makubwa.
Leo imekuwa ni siku ya pilikapilika kwa viongozi wa klabu za ligi kuu na mabenchi ya ufundi kupambana na muda ili waweze kuingia katika mfumo wa usajili. Miongoni mwa klabu hizo ni Mwadui FC, ambapo kocha wa timu hiyo Ali Bizimungu katika mahojiano maalum na MSHIKEMSHIKE Viwanjani ameshtushwa na kuondoka kwa kushtukiza kwa wachezaji wake Awesu Awesu aliyekwenda Singida United na Awadhi Juma kwenda Mtibwa Sugar katika dakika za lala salama. Pamoja na kocha Bizimungu, pia mwenzetu Philip Ziprian amezungumza na nyota wa kuangaliwa wa Mwadui FC Irakobe Ibrahim Nasir.
Msimu utakuwa mgumu kidogo juu kwanza timu zimeongezeka, zimekuwa nyingi sana na timu nyingi zimejipanga vizuri, zimesajili vizuri, na mimi pia wachezaji wengi wameondoka. Nasikia tena itakuwa tena changamoto kubwa sana kwa kusema wenye wamekuja wapya ni waingize kwenye system yangu, lakini bahati tumetizama World Cup na ndio funzo hiyo kubwa. World Cup imeonyesha kama uwezo sio majina, uwezo ni wachezaji wa vijana na mchezo kwa jumla, tactics ndio inacheza mpira. Sasa sina oga, nikizani hivi nimesajili watoto wadogo wadogo wengi sana wenye wameondoka mapema, ili nikizani nitakuwa vizuri sana inshallah.
Kuna wachezaji wakongwe Nonga, Awadhi na wengineo ambao walikuwepo ni kama wanaonekana ni nembo ya Mwadui, nao wameondoka. Haupati hofu labda na kwa utamaduni wa Kitanzania wanategemea kwa kiwango fulani hivi wakongwe?
Oh, hakuna timu yenye kukosa wakongwe ni kweli, lakini na wachezaji wengine wamebaki kwenye timu, sio wakongwe, lakini wachezaji wenye uzoefu mzuri. Na gini nimekuambia, mimi huwa kama kocha Ale naaminia wachezaji wenye nguvu kuliko wenye experience. Hii kilichobaki ni mimi mwalimu sasa kufunza vizuri, lakini wachezaji nao na confidence watafanya vizuri kuzidi mwaka jana. Kikubwa tu tupate muda mzuri wa mazoezi, viongozi wako karibu yetu, mafunzo wako karibu yetu, nikizani tutafanya vizuri inshallah.
Ya, nimecheza timu ya taifa under 17 CECAFA Burundi, tukachukua kombe, finali tuliwafunga Waganda. Ya, nyuma ya hapo sikurudi kucheza katika national team, nimeenda kucheza katika nchi ya Rwanda. Baadaye nikatoka Rwanda nikaenda kucheza nchi ya Dubai.
Nchi ya Dubai.
Dubai.
Kule ilikuwaje Dubai?
Yeah. Kule nimefika ikatokea tokea matatizo ya visa, ila kitu nilichokifaidika kule, nimeteuliwa katika wachezaji watafanya formation na wa marefa ambao walifanya system video, ndo nilikuwa katika wale wachezaji walioandaa na wale marefa, ndio kitu kikubwa niliweza kupata kule Dubai World Cup wote.
Yeah. Wale ambao wamechezesha World Cup. Ulijisikiaje kuwepo miongoni mwa system mpya ya VAR?
Ya, nimejisikia faraja kukutana na marefa kama wakina Antonio, marefa wa Clasico, wale marefa wakubwa wakubwa wa Uingereza. Kumuona Collina ni kitu ambacho ilikuwa kama ndoto, lakini mpira umenisaidia kuona watu kama hao.
Na kutoka hapo tuelekee kwenye mapumziko, alafu tutarejea na MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Narejea tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Abdallah. Timu ya soka ya Biashara United ya Mara inaanza ziara ya mechi za kirafiki katika wilaya mbalimbali mkoani Mara kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu bara. Taarifa ya Augustine Mgendi inasomwa na Mohamed Mohamed.
Ikiwa inashiriki ligi kuu bara kutoka ligi daraja la kwanza, timu ya soka ya Biashara United ya Mara inaanza ziara ya kuzunguka katika wilaya za mkoa wa Mara kwa lengo la kuwatambulisha wachezaji wa timu hiyo kwa wakazi wa mkoa wa Mara. Wakiwa katika ziara hiyo, benchi la ufundi la Biashara United litatumia fursa hiyo kutazama wachezaji waliosajiliwa. Katibu mkuu wa timu hiyo Haji Mtete akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani katika makao makuu ya klabu hiyo mjini Musoma, katibu huyo amesema lengo ni kufanya vizuri msimu ujao wa ligi.
Itaanza ziara yake katika wilaya ya Rorya kwa kucheza mchezo wa siku ya Ijumaa na timu ya Kombaini ya Rorya katika uwanja wa Nyamagaro pale Rorya. Lakini pia sambamba na hilo, siku ya Jumamosi ya tarehe 29 timu yetu itacheza mchezo wa kirafiki na wenzetu ambao FC kutoka jijini Mwanza, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Shirati pale Ubwele. Lakini pia baada ya hapo siku ya Jumapili pia tutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Alliance ya Mwanza, mchezo utakaochezwa katika mji wa Sirari katika uwanja wa Hispania na wenzetu wa Alliance ya Mwanza.
Lengo la mechi hizi za kirafiki ni kuweza kuitambulisha timu yetu, lakini pia mashabiki wa soka mkoani Mara waweze kuwaona wachezaji wao ambao tumewasajili kwa msimu 2018 2019 kwa maandalizi ya ligi kuu ambayo tunaitarajia kuianza mwezi unaokuja.
Kuhusu suala la usajili kwa timu hiyo, katibu mkuu huyo amesema timu yake imefanikiwa kufanya vizuri zoezi hilo la usajili licha ya kuwepo kwa kasoro chache.
Kwenye klabu yetu tu napenda kusema kwamba takriban benchi la ufundi wamejitahidi mpaka sasa kufikia asilimia 97 ya usajili umeshakamilika kulingana na mahitaji ya mwalimu, kulingana na mahitaji ya kocha ambao waliona kwamba ni wachezaji ambao tutawachukua wataweza kutusaidia katika hiki kipindi cha msimu tunaokwenda kuanza wa 2018 2019. Kwa ni matarajio yetu kwamba kwa wale wachezaji ambao tumewasajili kwa matakwa ya mwalimu watafanya vizuri kulingana na programu ambayo itakuwa imetolewa na walimu wetu, kwa maana kuweza kuleta mafanikio kwenye klabu yetu.
Makubaliano ya pamoja kati ya shirikisho la soka Afrika CAF na lile la barani Ulaya UEFA yameonekana kuzaa matunda kwa vijana barani Afrika, hasa baada ya CAF kupanga mechi za mchujo wa AFCON kwa vijana chini ya miaka 17 zichezwe kwa kanda kama sehemu ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya mradi huu. Ukanda wa kusini mwa Afrika COSAFA wao wanaingia kwenye hatua ya nusu fainali, wakati ukanda wa CECAFA wataanza mbio zao Agosti 11 nchini Tanzania kabla ya kuzipata timu 8 kutoka bara moja kucheza AFCON ya vijana mwakani nchini Tanzania. Nchi wanachama wa CAF walioingia kwenye mbio hizo zimeongezeka kutoka 35 hadi 49 na karibia wanachama wote 54 wameonekana kuridhishwa na mpango huu wa pamoja. Wananusu fainali wa AFCON ndio watakaoiwakilisha Afrika kwenye kombe la dunia chini ya miaka 17 mwakani nchini Peru.
UEFA had an agreement with FIFA.
UEFA iliingia makubaliano na FIFA ya kusambaza elimu pamoja na mbinu katika mradi huu ambao UEFA inasimamia. Nasi tupo hapa kuzifuatilia timu hizi ambazo zinatafuta tiketi pia ya kucheza kombe la dunia mwakani. Tumejikita zaidi kwenye ufundi na tunaandika taarifa kuhusu kila tunachokiona, hasa kinachohusu mambo ya kiufundi, mbinu za kujilinda na kushambulia, falsafa ya mchezo na mambo kama hayo.
Philosophy of the game, principle of games, and we analyze all these aspects.
CAF has a MOU with UEFA that was signed in 20.
CAF imesaini makubaliano na UEFA mwaka 2014 na tulikubaliana mradi huu wa vijana ambao UEFA inasimamia tutapata msaada wa kifedha lakini pia kiufundi, kwa sababu wanawaleta wataalamu kubadilishana mtazamo na uzoefu.
And as part of that MOU, we agreed that through this program UEFA, we can have a support of UEFA, financial support, but also kind of technical support.
Mfano mzuri tunao hapa, baadhi ya viongozi wao wa juu wanafuatilia mechi zetu na walipata nafasi ya kukutana na makocha kuzungumza yale walioyaona mpaka sasa, na watakuja na ripoti ya jumla ambayo itasambazwa kwa timu zote wadau kwa lengo la kuona nini kifanyike kwa maendeleo ya soka la vijana.
Because they had a session with the coaches discussing, exchanging views on what they have seen so far, and they will come out with a report that will be shared with all the teams, all the stakeholders, for them to find out, okay, what is the way forward in terms of putting in place their strategy of youth development.
Timu ya taifa ya mpira wa kikapu inatarajia kuondoka nchini kesho kuelekea nchini Madagascar kwenye michuano ya kufuzu michezo ya Afrika itakayofanyika Novemba 9 hadi 11 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Timu zitakazoshiriki michuano hiyo ya kufuzu ni 16, huku timu 4 zitakazofanya vizuri ndio zitawakilisha nchi zao katika michezo ya kufuzu itakayofanyika nchini Togo. Timu ya taifa ya Tanzania itawakilishwa na wachezaji 8 na viongozi watatu.
Kwa hiyo hawa vijana ambao tunawakabidhi bendera yetu leo wanakwenda nchini Madagascar kushiriki katika mashindano haya ya Africa Qualifiers kwa ajili ya 3 on 3. 3 on 3 ni mashindano ya kikapu ambayo yameanzishwa na FIBA na yamekuwa yakifanyika kila kwa miaka kadhaa, na mwaka kuanzia Olympic inayofuata ya Tokyo 2020, pia timu ambazo zitaqualify zitashiriki katika mashindano ukiacha yale ya 5 on 5, kutakuwa pia kuna 3 on 3 katika Olympic ya 2020. Kwa hiyo hapa tunapofanya sasa ni maandalizi ya kuelekea huko. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa katika mwaka 2020 vijana hawa mnaoona hapa wakatuwakilisha Tanzania kwa mara ya kwanza kwenye Olympic katika mashindano yatakayofanyika nchini Japan.
Kwa upande wa kocha wa kikosi hicho Karabani Karabani pamoja na nahodha wake Aba Patrick wamezungumzia maandalizi yao kuelekea michezo hiyo.
Tumejiandaa vizuri sana. I think Katika maandalizi yetu tumefocus zaidi sana kwa mental preparation, na ndio iko kitu ambacho nadhani kitatusaidia sisi na kutupa edge katika mashindano tunayoenda kule. Physically najua vijana wako poa, lakini mentally mara nyingi sana ndio tulikuwa tunaweza kupata matatizo tukienda katika mashindano. Vijana wetu ni wadogo, na hiyo ndio kitu ambacho walikuwa wanahitaji sana katika maandalizi haya. Tumeweza kutumia hiyo hiyo strategy kushinda katika under 18, and I think hii strategy inaweza kutupeleka mbali tukiweza ku-execute kitu tulichokuwa tumejiandaa.
Tumefanya mazoezi sana, tumejitoa sana, makocha wetu wamejitoa sana, viongozi wetu pia wamejitoa sana, na sisi wenyewe tumejitoa, na hata mimi mwenyewe binafsi nimejitoa sana, na naamini tukienda huko tutafanya mambo makubwa sana ambao watu hawezi hata kutegemea, ila naamini tutafanya wonders.
Kama timu ya taifa ya Tanzania itafanya vizuri kwenye michezo yake, itapata nafasi ya kushiriki michezo ya Olimpiki itakayofanyika Tokyo 2020. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Tumalize hivi, timu ya soka ya Azam Media FC inayoundwa na wafanyakazi wa Azam TV na Uhai Production leo imeifunza soka timu ya soka ya chuo cha uandishi wa habari DSJ kwa kuifunga mabao 4-1. Katika mchezo huo wa kirafiki uliochezwa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Karume jijini Dar es Salaam, mabao ya Azam Media FC yamefungwa na Salum Hando aliyefunga mabao matatu hat-trick, huku bao lingine likifungwa na Omar Gosh. Bao pekee la DSJ lilifungwa kwa njia ya penalti muda mfupi baada ya kuanza kwa kipindi cha pili. Hii ni mara ya tatu kwa Azam Media FC kupata ushindi mbele ya DSJ ambayo imewahi kupata ushindi mara moja tu. Kocha wa Azam Media FC Thabit Zakaria amesema baada ya kutoa kipigo hicho kwa DSJ, sasa wanajipanga kucheza mechi nyingine zenye ushindani zaidi, huku DSJ wao wakisema hawakuwa makini katika mchezo huo.
Kwa sababu unajua sisi ni wafanyakazi. Watu wengi walikuwa bado kwenye majukumu wakachelewa kuja, walikuja wakati mpira ukielekea mwishoni. Kwa hiyo wakatufunga 4-1. Mchezo wa leo ulikuwa lazima turudishe yale magoli kwanza, aliotufunga 4-1. Ndio ilikuwa kipaumbele kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tulichokifanya tuliandaa kwenye lile na matokeo yamekuwa 4-1 kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ndio ilikuwa jambo la msingi kwenye mchezo huu. Lakini niwapongeze wachezaji wangu, wamecheza vizuri sana, wamefuata maelekezo na tulikuwa tukifanya mabadiliko muhimu sana kutokana na mahitaji ya mchezo ulivyokuwa. Walikuwa wanatuvizia kipindi cha kwanza, kwa maana kwamba walianza kwa pressure na wakizingatia sisi ni watu ambao mpira sio kazi yetu, kwa hiyo walikuwa wanaleta mashambulizi kwetu. Kwa hiyo tulichofanya, tulibadilisha aina ya mchezo. Badala ya kutaka kushindana kwenye kushambulia, sisi tukawasubiri kwanza wao, tukiangalia wanakuja katika njia gani. Tukaziba njia zao, ndio tukatoka kwanza kushambulia na tukafunga magoli kirahisi kabisa, kama ambavyo utadhani hii timu iko ligi kuu ilikuwa ikicheza leo.
Tumecheza nao mechi 4 mpaka sasa hivi, wameshinda 3, sisi tumeshinda 1. Jinsi gani tunavyoonekana kwamba sisi ni vibonde kwao, lakini pia tunajitahidi sana kwa sababu sisi nao ni marafiki. Lakini mechi ya leo kwa kweli kwa upande wa sisi wachezaji hatukujiandaa vizuri, lakini nadhani wao walikamia sana kutufunga sisi hapa katika kurudisha ushindi. Kwa hiyo tunajitahidi mechi inayokuja lazima tulipize kisasi kama walivyofanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hatujapata majeruhi mengi sana, japokuwa tumeumia sana, tumefungwa na wazee. Labda kwa sababu leo watatufurahisha tunaweza tukapata tafridi katika media yao. Kwa hiyo ndio tumewachia leo waweze kushinda. Tunatafuta field, maana tukienda tumewafunga wanatunyima.
Jiangalie sana unapoita wazee timu ya Azam Media FC. Sasa hivi ni kipigo tu kwa yote ambaye atajipendekeza. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, nimekamilisha hivyo mshike mshike, nikutakie usiku mwema.